Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji, tungali tukiishi katika kuzileta kwenu aya mbalimbali zinazotuhimiza kufanya ihsani kwa ndugu yoyote awaye, ili muradi tu awe ametokana na familia, ima ni ndugu rahmiyun, yule ambaye ni moja kwa moja, au wale ambao wananasibika kupitia fuko hilo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika Suratu Nisa aya nambari 1 ambayo tushaisema huko katika mada iliyopita. Leo tutaanza na Suratul Ahzabi aya nambari 6. Allah anasema, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na wale ndugu ambao wametokana na rahmi na fuko tumboni na mgongoni, baadhi yao ni bora kuliko baadhi nyingine katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana nasabu ya mtu inatofautiana kwa ule ukaribu, kama ambavyo tutaona katika mada mbalimbali za mirathi. Tutaona kuna wale ambao wanatangulizwa kuliko wengine, hata katika urithi, akiwepo huyu, huyu mwingine anakuwa ni mahjub, huyu anakuwa ni hajib, yani huyu amezuiliwa, huyu anazuia. Ni daraja zao, baadhi yao ni bora kuliko baadhi nyingine katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini hili ama aya hii iliteremka pale ambapo Uislamu ulishika mwanzoni pale, Waislamu walieka mapenzi makubwa ambayo aliyaunganisha mapenzi yale na akaunganisha udugu ule Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akha baina al-ansari wal muhajirin, alika udugu wa wale watu wa Madina wale waitwao Ansari na wale watu wa Maka ambao wanaitwa Muhajirin, akaeka udugu ulionoga ukafika mahala mpaka wakawa wanarithiana. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipoteremsha aya hii baada ya kuonekana kwamba sasa kuna watu wa karibu wanakosa haki, wanarithishana watu kwa sababu ya mapenzi ya kidugu na udugu ule, mapenzi ya kidini na ule udugu wa kidini. Ndipo Allah aliposema wale ndugu waliotokana na tumbo na mgongo wa mtu, hao baadhi yao ni bora katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko wale ambao wamehama kwa ajili ya dini kutokea Makkatul Mukarrama. Aya hii ikawa imeweza kufuta yale yalikuwa yakifanyika ya kurithishana watu kwa ajili ya udugu wa kidini, ukabakia udugu wa nasab. Naam, tukimalizia katika eneo hili, aya ni nyingi ndugu zangu, lakini tutazungumza baadhi yake tu basi. Miongoni mwazo aya hizo, Suratu Nahli aya nambari 9, Allah anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, Mwenyezi Mungu hakika yake anakuamrisheni kufanya uadilifu, adala, na kufanya ihsani katika kila jambo, ihsani hata katika mnyama kama alivyozungumza katika mada yetu iliyotangulia, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu, waanzwe ndugu wa karibu kupewa stahiki, ima ni sadaqa au zaka, waanze hao watu wa karibu, ikifahamika kwamba wasiopewa zaka ni wazazi tu wawili, baba na mama, lakini waliobakia wapewe stahiki kunako sadaka, mlango uko wazi, na zaka pia wanapewa ndugu zako. Suratu Nahli aya namba 9. Kwani kuna watu wanawanyima ndugu zao kimakusudi kwa sababu ya khiana tu na hasad na ile kuona kwamba ubakie utajwa na ukubwa na ubwana katika familia ni kwake yeye peke yake, asipatikane mtu mwingine ambaye ataweza kuinua kichwa chake kwamba na yeye atajiki ndani ya familia na mali. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuitoa mali yake kuwapa watu wengine, ndugu zake wanateketea. Wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Shukran lakum wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.